Hii ndio ile siku ya Mahari Day, si mnajua eh? Ehe, sasa wacha tuangazie mastaa walivyopendeza katika hii sherehe ya Mahari Day ambapo tunaelekea katika harusi. Azizi mwenyewe alibadilisha nguo kama mara mbili ama mara tatu, pamoja na Hamisa Mobeto wote walibadili nguo mara tatu. So wao kama wao kwanza ndio watu ambao wamebaruza kuliko watu wote, yaani watu ambao wamependeza. Afu msemo umebaruza huu unitoke kwanza, umekaa kishankunaku sana. Anyway, so vazi la kwanza ni hilo, nitakupitisha haraka kwa sababu tayari nimeshafanya hii video. Vazi la kwanza, I mean, vazi la pili la Hamisa Mobeto ndio hilo. And then vazi la kwanza ni hili hapa. Nadhani mnaweza mkaona hapo. Vazi lake la kwanza, jamani, amependeza jamani, huyu mwanamke amejua kunoga. Mamaids wake ndo hao hapo. Wamependeza mno. Au sio bana? Vazi la tatu ni hili hapa. Nimekupitisha kwa haraka sana kwa Hamisa Mobeto ili tuende sasa tukaangalie jinsi ambavyo mastaa walijua kupendeza. First of all, tuanze na nani? Tuanze na nani jamani? Eti guys, tuanze mama mkwe. Mama mkwe huyu hapa, mamake mkwe na Aziz Ki. Mama yake na Hamisa Mobeto. Vazi lake katika Mahari Day ndio hilo hapo. Nadhani pia mmeshaliona katika previous video hapo akiwa anamsalimia Haji Manara pamoja na mke wake Mama Mobeto. Tutaenda haraka kidogo kwa sababu mastaa ni wengi ambao tutawaangalia katika hii video yetu. So mama yake na Hamisa ndo huyo huyo mama huyo. Kupendeza waga ni kawaida yake kwa kweli. Yaani huyo swala la kupendeza waga ni la kwake. Ehe. Dada yako Divana muonekano wake ndo ulikuwa hivi. Yeye nguo yake imeshonwa na nani? Imeshonwa na The Real Bell. Huo ndo muonekano wake Lulu Diva kuanzia juu mpaka chini. Kitenge cha sare ndo hiko. Sare ilikuwa 200,000, kwa hiyo watu waliweza kununua na kuweza kwenda ku design huko wanavyotaka wenyewe. Kila mtu ame design kwa namna yake, and of course wamependeza, yani kila mtu amenoga katika muonekano ambao aliamua kuchagua. Sasa ukiachana na Divana, tunaye Manara hapa, ushamuona katika previous video, lakini hapa nataka umuone tena yeye na mkewe, na ashatoa warning kwa Aziz Ki ajipange sana katika kupendeza kwenye harusi. Wakifanya masihara atawafunika yeye pamoja na mkewe. Huyu Manara naye huyu anapenda sana mambo ya kupendeza pendeza huyu jamani. Hey! Yaani kwa swala zima la kutokelezea vizuri, Manara anapenda mambo hayo. Haya, tunaye dada yako hapa Masha Love, kitenge alikipata na kakishona kwa design hiyo. Yeye Masha waga anapendaga kushona nguo fupi. Alafu Masha ukimwangalia vibaya unaweza ukadhani ni tipwa tipwa, lakini ana bonge moja la umbo zuri. Yaani umbo la Masha Love liko vizuri, nguo akivaa inamkaa. Na huu hapa ndio ulikuwa muonekano wa Gigy Money. Alivaa kigauni chake simple mwenyewe na siku hizi ametengeneza shape, utamwambia nini? Nimependa hiyo head accessory aliyoweka kichwani, lakini pia nimependa wig, nimependa nguo, nimependa kila kitu. Makeup simple. Na mwenyewe anasemaje? Kuna neno hapa amesema, anasema
Na mimi napendeza nguo za harusi mano niyo haya.
watu wanaomba kuolewa bwana, hata kwa utani utani. So shepu mpya kiukweli, nadhani mmeshaelewa kwa nini Gigy alienda kutengeneza shepu. Kuna namna ukiwa hutumii nguvu kubwa katika kupendeza. Yaani kuna shepu ukiwa nayo hutumii mikanda mingi kuhakikisha unapata shepu nzuri. Kwa hiyo Gigy ametengeneza shepu na it worth it. Nyinyi wenyewe mnaona hapo gauni ilivyomkaa vizuri, afu kuna kule kujiamini automatically. Yaani unakuwa unajiamini it, unajiamini. Yes guys, kwa hiyo Gigy ameshare na sisi matukio mengi sana katika Snapchat yake. Yes, ameshare na sisi videos nyingi kweli kweli.
Maisha mafupi.
Okay, so huo ndio muonekano wa Gigy na I wish tuone na zile video ambazo zimechukuliwa kule kwa mbona hapa maneno ni mengi. Aliyemshonea Gigy Money nguo ni huyo anaitwa, anyway, achana tuache tu jamani, hajatulipa matangazo, sio? Si ndio? Okay, hatujalipwa kutangaza matangazo ya nguo. Anyway, yote 9 10, Gigy alipendeza sana. Lakini pia baby mama wa Mbosso huyu hapa, kama umjui baby mama wa Mbosso ndio huyu hapa, anaitwa Rukia Na yeye pia alipendeza sana, makeup nzuri, nywele ya gharama, gauni pambe, yani kila kitu kilikuwa on point. Kila mtu alihakikisha tu anataka kumfunika mwenzie. Lakini Petit Man wa kuache juzi alikuwapo kwa Nandy, jana kwa Mobeto, na tunategemea pia kumuona kwenye harusi yeye pamoja na mkewe. Muonekano wao ndio ulikuwa huo, hawana kelele, hawana vurugu, hawana tambo kama za Haji Manara, lakini walipendeza pia. Kupendeza kwao ndio kunapiga kelele. Huyu dada anapendezaga sana akinyoa. Dada ni mzuri huyu nyie. Kwa hiyo Petit Man hapo amepata chombo chombo kweli. Wameshare na sisi muonekano wao huo wa siku ya jana. Na huyu dada hata katika harusi yake pia alikata nywele. Yes, hata katika harusi kila sehemu nayomuona yeye ni nywele amekata. Inaonekana ashajua kichwa chake kinapendeza na hizi nywele. Unajua sisi wengine tukinyoa hivi tunakuwa kama ndege joni. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapo sio mahali petu, tunaachana napo. So Petit Man wa kuacha alipendeza namna hiyo. Hivi Masha Love tulimalizana naye kweli? Mlielewa vazi lake? Mlilielewa vazi la Masha? Au nyinyi ili mradi tu mliliona hivyo basi imeisha? Vazi la Masha ndo hilo jamani. Vazi analo na anatamba nalo. Mwanamke ana kilo zake lakini bado amedamsha, amebaruza yani. Na kilo anazo. We uogopi? We unataka wembamba, oh wembamba, wembamba utakusaidia nini wewe? Hivi Haji Manara tumeshamuona guys. Tumemwona kweli?
My baby, my Valentine, yeah. Find out
Hamisa Mobeto, the queen, the goddess wa siku ya jana, the main character. Alipendeza sana. Nataka uione kwa uzuri tu makeup yake, jinsi ambavyo alipendeza na hiyo makeup yake, na nadhani mnaona. Hamisa jinsi ambavyo alidamsh kuanzia usoni kwenye makeup by Jojo. Wacha tukaangalie huko kwenye makeup by Eddie by Jojo. Tuanzie kwa by Eddie because I'm not sure kama ni Eddie ama ni Jojo aliyefanya hiyo makeup. Okay, inawezekana ni Eddie lakini pia bado hajatupostia. Hajatupostia jamani kuhusiana na swala la makeup. By the way, congratulations to wote, lakini pia wanayanga walikuwa na muonekano mzuri sana, walivaa sare. Jamani, kama au sio wanayanga mnisamee, mimi mwenzenu wacheza mpira siwajui, mambo ya michezo mipira sijui sio vitu vyangu. Kwa hiyo nachojua hao ni wanayanga, na kama sio wanayanga I'm so sorry guys, but what I know is hao ni wanayanga, na kama hao ni wanayanga just tell me katika comment hapo. So hapa tumepata kuona mionekano yao kwa uzuri. Hii ilikuwa ni katika wakati ule wa kupiga picha za kumbukumbu juu ya rafiki yao anaoa. So bridesmaids and bridegrooms. Wadada hapo wengine naona wanatetemeka, wako na mastaa, wewe uogopi? Mtu unamwona kwenye TV kila siku anashangiliwa, mtu ana mafans, ana mashabiki kibao, umewekwa naye kama wewe bridesmaid, na wao wanaitwaje wale manini jamani hawa? Bwana jina lishanitoka mimi sielewi sasa hivi. Anyway, kwa mastaa waliopendeza ni hao, na kama kuna mtu tumemsahau, drop comment yako hapo, tutaiandaa listi nyingine very soon. Bye bye.